Yo, this is your boy Atom, mambo fresh, super selling designer kama kawaida, si unajua tu niko hapa hivi na gang yangu ya nguvu, na on my right hand niko na Bazenga mwenyewe and on my left niko na Bazu. Nakwambia sahi hit inanipiga tu kwa sababu hapa hivi niko na two big men. Hmm? How have you been?
Bazu, umekuwa vipi Bazu wewe?
Mimi nimekuwa safi, Mungu ametulinda mpaka tukafikia siku ya leo.
Mm-hmm. Very true.
Ndio.
Yeah.
Thank you viewers, welcome to Sauti Mashinani.
Yeah.
To analyze issues mob, jua the way forward. Thank you, you're welcome.
Very true. So far tumecheki mambo imekuwa ikifanyika. Na unajua sisi ndo tunakuanga hapa hivi kama critics na pia watu wa kusifu.
Kabisa.
Mahali penye mambo imeenda mzuri tunasema hapo naye mliguza ndipo.
Hapo.
Mahali mambo ilienda segemnege kidogo tunapiga kona.
Okay.
Yes, but mimi kuna kitu moja yenye imenifurahisha sana. The government has finally said, unaona vile ma school bus zilipakwa yellow? Sasa tumeambiwa bodaboda riders wavae uniform. Vile dereva wanavaanga blue, makanga nini maroon, sasa bodaboda wameambiwa wavae uniform and I think itatusaidia sana.
Ngoja bro nikuulize, kwani Michuki ameamka tena?
Mhm.
Ama Matiang'i amekuja?
I think sahii government ya sahii ndo inajaribu kuonyeshana we are working.
You are working what? Just vile tulisema samaki imeoza kutoka wapi?
Kutoka kwa kichwa.
Mimi sioni effect yoyote ya kusema mambo ya bodaboda.
Mhm.
I want to acknowledge the fact that boda boda riders are our friends, our buddies, na pia wamefanya job poa, ni kweli?
Yes. Mm. Sana sana.
Main roads na pia ni watu wa bidii, ni kweli?
Very bad.
Na wanalea familia, hizi pikipiki tuna acknowledge za madeni, ama sivyo?
Mm. Yes. Mm.
Na pia si ni kama ile staff ya watu credit wanapatiananga hizo vitu.
Yeah.
They pay too much, na pia the government imejaribu, wameleta hizi za juzi za hizi stima stima, sijui battery.
Mm. Yeah.
They are good people.
Nimeona hadi tuktuk.
Iko na mpaka tuktuk ya stima.
Yeah.
But kuna hii tabia moja Bazu nataka tuongelee. Atom, sijui kama umeona of late ni kama gangs zimeanza kutokea.
Yeah.
Zimeremerge from nowhere.
Yeah.
Is it true?
Tuangalie hapa kwa bodaboda.
Mm.
Unatuendesha mbio sana.
Mm.
Sasa bodaboda wamekosa nidhamu.
Hapo ni kweli, hapo na confirm.
Wamekosa nidhamu kabisa.
Aha.
Mhm.
Juu wakati wao wanakuja mna collide kwa barabara,
Yeah. Mhm.
anagonga gari yako, anatoroka.
Mm.
Huwezi mkamata sababu ataingia chochoroni.
Yeah.
Humkamati tena. Umenielewa?
Yeah.
Sasa kuna watu mpaka wamechomoa magari zao.
Mm.
Kuna hii imechomwa ya Juja, hii Max.
Hii ya polisi.
Kuna polisi mat wamechoma mat hapa
Oh, kuna match. Yeah, kuna match.
Walichoma Super Metro,
Uh-huh.
Super Metro.
that's true.
Yes.
Hata si washai tugonga side mbili na kajamaa kachomoka tu hapo mbio mbio.
Gari yangu pia iligongwa na wakakimbia.
Mhm.
Humuoni tena.
Chwa.
So ni vizuri watu bodaboda ni mabradha zetu, lakini hawana nidhamu.
Mm.
Si wote hawana nidhamu.
Yeah. Mm.
So kama imekuwa itachukuliwa hatua, wao wanafaa uniform, bodaboda zao ziwe na rangi moja, hiyo kitu itasaidia.
Yes. Yeah.
Na hii bado hii ya kubeba watu zaidi ya wawili.
That will be the best. Yeah. Mm.
Ukienda kama Rwanda, hakuna bodaboda inabeba watu wawili, mmoja peke yake, na wako na nidhamu.
Yeah. Ni moja moja. Mm.
Hata ukienda kwa mataa ikiachiliwa hivi, hakuna inatokea kabla ya mataa,
Yes. Yes. Mm.
Bazu, lakini Bazu niko na issue moja.
lazima wangoje mataa. Yeah.
Who is protecting now watu wa bodaboda? Juu ni kama wana work ina scenario ingine, sijui kama ni stress.
Wako na click.
Unaona, yani wako na ego ingine, ukiguza mmoja anakuwa kama 30.
Mhm. Yeah.
Hao ni vichwa, wako vichwa vigumu.
Do you know wanapeananga protection fee? The police are protecting them, the
No, sikiliza, sikiliza,
Mhm. Mhm.
politicians, unaona?
Mm.
Hii ego wametoa wapi Bazu?
wacha nikueleze. Wako na vikundi zao, mmoja wao kuhimizwa, wote wanakuja kumuulizia.
Yeah. Wote wanakuja. Alafu kuna strength in numbers.
Yeah.
Mm.
Si wale watu wa magari, unasikia umegongwa, hawana group, uko peke yako.
Uko peke yako. Mm.
Bazu, unajua nini? Kuna hii tendency wanasema watu wa bodaboda wana ni kama wamefinyiliwa.
Mhm.
Una historia haves and haves not, eh?
Wamefinyiliwa kivipi?
Mhm.
Ati watu wa magari wanaona ni kama si watu kwa barabara.
Ah, sikiliza,
Unaona?
Yeah.
Si license.
wao wanaona no,
The license, eh?
Yeah.
sikiliza, sikiliza nikwambie.
Bazu, listen to me first, Bazu.
Wao wanaona kama wana adaretiwa
Uh-huh. Na nani?
Mm.
tunawadharau.
Yes.
Bazu, si sasa mtapeleka yangu. Si niko na sport bike.
Ni sawa, ni sawa uko nayo, lakini wanaona kama tunawadharau, lakini Si kuwadharau.
Lakini nidhamu. Mhm.
Mi mwenyewe nikiwa mdogo nilikuwa najiuliza kama nikiwa mkubwa nitanunua bike.
Mm. Mm. Yeah.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Mhm.
Hata sio boda boda, bike, nianze na bike.
Mhm. Bike. Mm. Baiskeli.
Kutoka kwa bike ninunue pikipiki.
Pikipiki.
Ehe.
Yes.
Pikipiki, gari.
Kagari. Mm.
Kagari kadogo.
Kutoka gari
Mhm.
Mm.
ninunue mnyama.
Mm.
Light sajani inaitwa Murao. TX. Aha. Aha.
Ninunue mnyama.
Aha. Aha.
Mm.
Lakini huwezi ukaota wewe wa bodaboda uone kama unadharauliwa ati unataka kufika kwa mtu wa gari.
Mm.
Sasa wanaona tunawaunderrate,
Mm.
Bazu si wana license.
hatuwapei heshima. Lakini sheria either wa baiskeli, pedestrian, bodaboda, gari, tunafuata sheria.
Mhm. Mm. Yes.
Wote tumeenda driving school, si ni kweli?
Yeah.
Mm. Wote mko na license.
Lakini heshima lazima watu wapea.
Wapeane.
Sasa utachomaje kagari kangu na nikaloan?
Apeane.
Unaona?
Mhm.
Mimi nikiongea hapa nishaanzia from hapo chini.
Mm. Kwa sababu nimegonga pikipiki yako ya loan.
Eh.
Mhm.
Tunafaa tuelewane.
Sasa wewe pikipiki sio yako to begin with, ni ya loan.
Uh-huh. Yes. Mm.
Mhm.
What makes you una feel very brutal?
Mhm.
Mnashikana, mnaanza kuchoma gari yangu, mnapiga.
Yeah.
Kama ile scenario nyingine ya pale Kitengela. Unaona wale undress mama?
Yes.
Wakamtoa nguo.
Mhm.
Juzi wamechoma nini? Super Metro.
Mhm.
Yes.
Wamechoma hiyo gari ya Thika huko ya
Mm.
Mhm.
askari.
Mhm.
Ndio.
Unaona? Unajua mtu kama huyo ni mtu ana uchungu na kitu ya mtu, unaona?
Yeah.
Mhm.
Among them kuna watu wazuri, lakini pia kuna character zingine zimeoza wapi?
Yes.
Kule ndani gangs, unaona?
Hapo ndani. Mm.
Hiyo tutasema ni mambo ya madawa. Na hii madawa zenyewe wanatumia, wengi wako under influence na kitu ama protected by the government ama politicians, unaona?
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Mhm.
Wanawekwa pale. Unacheki sasa.
Yeah.
Baadhi hata si unaona hata status walikuwa wanapewa pikipiki.
Mm.
But issue ni moja basi, na tusidanganyane. They are good people.
Mhm.
Lakini hizo characters zenye zimeoza washughulikiwe na serikali.
Ina serikali.
Hata wakivalishwa uniform bazu
Shughulikiwe. Mhm.
Mm.
na hawana adabu. Mimi na suggest si uniform kama hizi za dereva ama nini,
Mhm.
Mm.
wavalishwa kama kioverall kikubwa kiandikwa namba na pale umetoka, ndio unakuwa identified, unaona?
Yes. Mm.
Juu CCTV ndio ina capture vizuri hii area ya mtandao
Vizuri.
Sasa ubaya sasa ya hawa watu sasa
kila kitu.
Mm.
wa boda, utakuta wale wanafanya maovu si hata mtu wa boda, ni wanafiki.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Anakuja tu na boda, anapora simu, ndio huyo anatoroka.
Ni mtu ako na personal pikipiki yake anafanyanga nayo hiyo shughuli.
Personal.
Mm.
Wewe utasema ni watu wa boda, lakini si wao.
Eh, si wao.
Bazu, hebu angalia scenario ingine
Lazima wafanyiwe identification,
Yes.
watavetiwa na nani bazu?
wajulikane.
Mm.
Sasa hebu angalia issue ingine kama imetokea another day.
Eh? Si wako na groups,
Bazu,
Yes, they have groups.
wako na chama.
They wako na hadi masako.
Bazu.
Kama moja haiwezi kabeba ibebee hapa na hapa na hapa, kwa nini?
Mm.
Si wako na chama zao?
Yes. Mm.
Wa identify.
So Bazu, tuna acknowledge the fact wanafanya kazi nzuri,
Mm.
Yeah.
lakini among them wenye wameoza washughulikiwe na serikali.
Na serikali, yeah.
Mm.
Tukishikanisha issue na issue ingine ya huyu lawyer mwenye ameona madhambi pale Karen juzi. Umeona huyo jamaa?
Yes. Mm.
So you don't know kama ni politically ama nini ilikuwa vitu kama hizo,
Mm-hmm.
Mm.
but alihusika na story ya Chebukati. Na story ya Chebukati kama alikuwa ametumwa hiyo story ya pale tujui sana.
Yeah. Mm.
Pale alishutiwa bado watu wanani walimshoot? The motorbike people.
Ni watu wa motorbike bado.
Si ni kweli?
Yeah.
Hao hao motorbike.
Sijui kama ndio watu wajificha hapo na hibernate.
Mhm.
Mm-hmm.
This lawyer na hii experience yake yote alikuwa lecturer, is it University of Nairobi?
Yeah. Alikuwa good in whatever was doing.
Na ukiangalia ni mzee ana miaka 72.
Mm.
Yeah.
I saw mama yake kwa gazeti. Ni shosho mzee, si ni kweli?
Mm. Mm.
Alikuwa ni family man.
Yeah.
Mtu amejipanga na ako na ujasiri na mambo mingi sana.
Mm.
Do you know huyo mtu amepotelea family kubwa sana.
True.
He was a father, grandfather, ametegemewa, tegemewa kwa society.
Mm.
The government should look about that sababu mimi iko ni bambazi kitu nilipeleka aje wewe.
Hii kitu iko na political na bado iko na family interference.
Mm. Yeah.
Watu wa familia kuna
Mm. Wako involved hapo.
wako involved.
Yeah.
Watu wa familia walikuwa surprised bazu that walipata information through social media.
Yeah.
Mhm.
Mm-hmm.
Kwani hakuna system nzuri ya kupass information ya loved one kama amekufa? Sababu walikuja kulearn. Cheki
Mm-hmm.
Mi naweza sema siku hizi I don't think that hiyo itakuwa possible kwa sababu kila mtu ako na smartphone.
bro, through social media.
Kila mtu ako na wifi. So kusambaza that ni easy kwa sababu wewe ukiwa pale, yes, wewe ukiwa pale, whatever will happen, you don't know this guy, si ndio?
Ni kama moto ya nyasi. Chwa mara moja. Yeah.
But kuna mtu ameshutiwa.
Lakini nikuulize.
You will want to pass that information because you don't know this person. You understand?
Bro, nikuulize, pale Galleria pale walishutiwa somehow hapo, was the place very secured?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na huyu jamaa ni kama alikuwa ni mtu wa church sana.
Mm.
Ukisoma gazeti vile ilikuwa nasema, alikuwa anafika town 6.
Yeah.
6:30 enda Holy Family Basilica Church.
Mm. Mm.
Anarudi kwa ofisi, from ofisi anafanya vitu zake pale, anakula
Mm.
Huyo mtu anabeba chakula anakula kwa ofisi yake, hatokatoki.
kila kitu.
Mm.
Unajua ni kama mtu ambaye anahisi kuna kitu kinaweza kumtokea.
Mm.
Sio mtu involved sana kwa kukaa na watu
Alikuwa na history fulani.
Kwa public.
kwa public.
Yeah.
Chakula anakulia kwa ofisi.
Mm.
Kutoka hapo 6 anaanza safari zake, anaenda.
Naona ni kama walimtrace.
Na alikuwa insecure kwa nini?
Eh?
Walimtrace, unaona hiyo gari yake walimtrace, eh?
Yeah.
Mhm.
Hiyo sequence ya events zake vile anafanya.
Yeah.
But I believe wherever he is is a good person na ako happy sababu kama alikuwa ameshaenda church.
Lakini sasa niulize kitu kimoja.
Mm.
Oh, ni sawa, alikuwa anaenda nyumbani sasa pale Gararia ndiye aingie Karen.
Yes. Mm. Mm.
Ilikuwa je hakuwa na security hata?
Ah, unajua alikuwa tu alone.
Ah, alikuwa alone.
Unaona vile alishutiwa na hiyo gari yake ya grey ilikuwa hiyo somewhere beige.
Yes, he was alone.
Ni kama ni mtu alikuwa ametraciwa, unaona?
Yeah, ni mtu alikuwa amefuatwa.
Hawa watu walikuwa hataki apone kabisa.
Mm.
Risasi ngapi? Nane.
Nane zote.
Nane
Mm.
Nane.
Eight.
za kichwa ama za wapi?
Tata anapigwa, anakaa kama kichungi, kama kichungi.
Everywhere.
Ndiye asije akaamuka.
Lakini Bazu, nikuulize, tusidanganyane Bazu. Does it mean that ammunition ziko on the wrong side, eh? Ama the government ndio inafanya assassins? Sababu you cannot tell me nani ako na tajriba ya kufanya vitu kama zile. Mwizi wa kawaida si ni mmoja tu na anakimbia.
Mm.
Hiyo either ni inside job ama kuna kitu ilikuwa inafuatilia.
Me I feel that kuna inside job. Kwa sababu first of all, walimanage aje kutoroka. Second, walitoa wapi bunduki? Third, walijua aje huyu mtu atakuwa hapa saa fulani na ako na gari fulani na atakuwa maybe peke yake ndani. Sijui kama unanipata? So hao ni watu wenye walikuwa tu na information. I really don't want to touch on that. Mimi wakinikujia watanipata kwa stage.
Hata tukisema government not involved.
Eh.
Pengine kuna mambo yake ya kibinafsi.
Mm. I mean, I feel it was a personal issue.
Mambo yake ya kibinafsi, personal issues.
Mm.
Bazu, unajua hii scenario ni kama tu ya ule MP.
Na cartels, na cartels.
Mm.
MP Were alifanya tu hivyo.
Sikiliza nikwambie. Hiyo ni wakili mkubwa sana.
Mm.
Senior counsel.
Yeah.
Mm.
Anaweza kawa
Amecollide, eh?
wamecollide kikazi.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kabisa.
Sasa wakaona njia mzuri ni ya kumaliza yule, ya kumuondoa.
Ni ya kumwondoa. Ama kuna kitu alikuwa anazuia mahali ya maana.
Exactly. Ehe. Kuna vitu pengine alikuwa ameblock.
Mm. Yeah.
Yeah. Inataka iwe released.
That's crazy. But yeah.
That hii kuna shida ya NIS, DCI na vitu kama hizo, wako very incompetent.
Yeah. True.
Unaona?
Mm.
Sababu hakuna vile mambo ya Were ilifanyika tu hivyo ikapotea.
Mm.
Sasa ni another council amefanyika the same thing.
Another person. Alafu wote they are big people. That means that way ikikufanyikia wewe sasa hata hutakuwa shie.
Wewe si unapotea tu, unakuwa another statistics, unaona?
Wewe hata hujulikani.
Mm. Sasa wewe hata hakuna mtu mwenye atashughulika na wewe.
Hata ukiwa hapa hapa, pengine majirani tu ndio watajua.
Mm. Majirani tu ndo watashughulika.
Nani mwingine hata estate hakuna mtu atajua.
True.
Yes.
Kama mtu kama mkubwa kama yule anauliwa tu hivyo
You have no name.
Mm.
just for the sake, eh? Mtu anakuja tu pa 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 pa.
Me I feel Kenya iko na a lot of angles inafaa kukuwa tightened on. Tumekuwa loose kilo in some ways. Okay, we are very tough ikifika kwa law ya mwananchi. Sijui kama unanipata? Kwa mwananchi government inatupatia inakuwa very tough on us.
Mnyama mdogo, mnyama mdogo.
But things that zinatuhappenia sisi, they really don't care.
That's true.
Kama like sahi huo msee kuuliwa inapatia msee panic sana, kwa sababu anytime hata kutoka hapa nje, so that means unaweza shutiwa anywhere. Sijui kama unanipata. Again sahi kuna issue ya kama vile ulikuwa umesema motorbikes na loan na nini. Kuna companies za maloans ziko hapa Kenya, not owned by Kenyans, zinaowniwa na wasee wa majuu, zinapatia Wakenya loans in Kenyan shillings, unalipa, alafu ukipatiwa kama ni 20,000 unaambiwa ulipe $20,000.
By the way, bro, umeona juzi hiyo pikipiki?
Inapigwa how many times?
Hiyo ni kama so, kwa sababu one bob kama is equals to a dollar.
100 times. Yes.
Bazu, wacha niwaambie kitu moja.
Yeah.
Mm.
Kuna watu, I'm not personal, but kuna watu wanaitanga watu credit, mogo and whatever.
Yes, those ones.
Of course wanasaidia wananchi wanapata hizo motorbikes, eh?
Mm.
But rates zao ni mbaya mbovu sana.
Sana.
You cannot tell me I'll be paying 500 shillings per day for more than 2 years.
More than 2 years, na ukienda huko kwa ofisi after those 2 years, unaenda unaambiwa in fact Tulikupatia loan ya pesa ngapi? Pikipiki ni how much? Na unapiga hesabu maybe ni 200. Wanakuambia in fact sahii tunakudai 300.
Do you know hata watu wengi hizo motorbikes, eh? Ukienda kumaliza hiyo loan inaibiwa ama una disappear wewe mwenyewe.
Exactly.
Kuna kitu yenye inakula ingine wapi? Kuna kitu bazu.
But the government is doing nothing to
No, listen to me, listen
Ni cartels tu.
protect their people.
to me. Unajua wakati wananchi wanakopa wanakuwaga wamefika hapa mwisho,
Yeah.
True.
hakuna mahali ingine anaweza enda.
Ako desperate.
Jana, sijui jana juzi, kuna mtu amekopa lori.
Yes.
Hii lori haijilipi, unaona?
Yeah.
Iko kwa benki, iko under benki.
Yeah.
Sasa imeenda mpaka Tanzania. Kufika kule wakaamua wafanye nini? Wadismantle tracker.
Yeah.
Waone kama imevuka pande hiyo, lakini wanarudi bado wanafanya kazi, lakini hawaipaki mahali inafaa kupakiwa kule wamezoea.
Tena ni ukora.
Juu kule waone kama wataweza kulipa nini hii pesa.
Hiyo deni.
Sikiliza wananchi wetu, hapa tuko na shida hii kama hii wanakopesha, wanaitwa Platinum ama wanaitwa nani?
Hey, Platinum boss, usiende hiyo ango. Bazu, ushaichukua deni ndogo bazu.
Sikiliza, no, sikiliza, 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 mimi kulingana na knowledge yangu.
Mimi nitakwambia personally bazu. Na mimi nitakwambia yangu pia.
Ah, ni sawa.
Nimeshachota mara tatu.
Platinum, sikiliza, ni sawa. Platinum nakwambia ni 4% with non-reducing balance.
Yeah.
Unawekewa pesa, umewekelea kitu, kile kitu umewekelea na ile pesa umepewa, kitabu useme ulipe, itakuwa imejipiga 3 times.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Bazu, na vile wanakuwa wameweka wasichana wazuri kwa ofisi.
Sasa wasichana wazuri,
Sio ndo wananyoroshea watu hapo.
Ndio wanakudanganya.
unalinganisha wasichana wazuri na pesa, si wakae.
Bazu mimi nishaichota mara ngapi?
Wewe umeenda, sikiliza, wewe umeenda huko sababu ya nini?
Bazu.
Ya pesa. Unaenda kuangalia wanawake wewe?
Hata ladies ndio kupigia.
Bazu. They are very enticing, unaona?
Wewe mjinga nini?
Unajua bro, acha nikwambie kitu moja bro. Bro, sio hivyo.
Anaenda kupewa pesa, anaenda kuangalia wanawake wazuri.
Bro, acha nikwambie, wewe uko na mashida, unaona?
Eh.
Uende kuchukua kwa simu 500. Mimi nilichukua 50K. Nikachukua 50K bazu.
Sasa ni kadem kanakwambia sign here.
Ah, sign here, you are welcome, sijui nini, 24
Yes.
Hata unapewa kahawa, eh?
hours, hata kahawa unakunywa kakeki,
Akijua anakuua.
Hata deti unapewa, eh?
tutakudispasia. Wewe hata date tunapewa hapo, nikaambiwa bazu, bazu tutakupatia 100K.
Wacha zikae.
Yeah.
100 100K.
Okay.
Yeah.
Utaekelea pesa ngapi?
Malipo ni vipi?
Commission nikaekelea hapo, nikapenda title deed hapo.
Malipo itakuwa vipi?
Unajua hata uangaliangi hiyo kitu, ignorance.
Title deed ama logbook.
Bazu, nikapenda title yangu.
Mm.
So mimi sikujiuliza jamaa analia pale kwa logbook hajapewa. Huyu jamaa kwa logbook yake ameshalipa na hajapewa pesa.
Yeah.
Mimi nikapewa 100K. Pa, acha nianze kulipa.
Mm.
Nikaambiwa 17,000 per month.
Mm.
Nikalipa miezi ngapi?
Sita.
6. Nikachelewa kulipa hiyo mwezi ingine na siku 3.
Mm.
5. Kuku kuku kuku. Ni kama wewe ni mwizi. Fungua fungua. Wa jamaa kama 5.
Wameingia waongei.
Strong. Hii TV nini nini zile security na nini na nini. Sasa hebu niambie embarrassment kwa watoto wako. Na familia iko pale, TV inachukuliwa.
TV. Watoto watakuwa naona tutuni na nini?
Barua ya kwanza. Barua ya kwanza pap at demand letter.
Wewe ndio umejiletea.
Unaona? Mimi nikakimbia kwa chief, wameenda kwa chief wametoa pesa pia huko.
Mm.
Check bro. Manze, the government should give us affordable loans, eh? Tuache
Listen to me.
Na si 500.
kukimbilia wapi?
Listen to me.
Mm.
Jihadharishe.
Mm.
Kama unapata pesa ya kula, una kazi dogo inaleta kitu kidogo, watoto wako wanasoma, usikimbilie utajiri.
Mm. Mm.
Utajiri you can't force.
Yeah.
Huwezi ukaforce utajiri.
Hawezi.
Utajiri hata ni kujileta, itajileta without hata noticing.
Lazima ikukubali pia. Mm. Yeah.
Hata si wewe utajua, watu wataanza kukwambia umekuwa tajiri
Mm.
Lakini bazu, unajua kitu moja?
siku hizi uko sawa.
Bazu, bazu,
Siku hizi uko fine.
Kumbe unajiona uko sawa.
bro,
Lakini si wewe vile una force mambo.
bro, ni kazi gani? Bro, hata mtu kitu moja.
Eh. Eh.
Don't force things.
Utafanya wapi kazi gani upate 1 million? Hata watu wenye wameandikwa kazi wanapewa loan.
Eh. Mm.
Unaona? Payslip na nini na nini. Jua kali industry ndio ngumu, unaona?
Unless uingia kwa gava. Mm. Yeah.
Juu lazima mna maneuver na kaia faulu banks sijui nini, to small wash, ndio nini tu microfinance kidogo kidogo, tu Shylock, leta TV, pewa ngiri 10, eh?
To Shylock nini. Mm. Yeah.
Lipa na ngiri, after 4 days unashindwa TV inaenda hivyo, unashika mtungi ya gas.
Nirudisha after 4 days. Eh.
Ni kama hizi vitu ziko na spidi.
Imeenda. Na wakishashika kitu yako arudishangi.
Sasa wewe utakuwa kama wale wanakunywa chang'aa
Hairudingi.
Mm.
ama gongo.
Mm.
Unaona hapa nimeishiwa, unachukua gasi unaenda unauza.
Mm.
Unachukua kitanda unauza, unasema wacha nilale chini nipate hela.
Unauza. Mm. Mm.
Hiyo ni ujinga gani?
Bazu, mimi ni mlevi Bazu.
Wacha.
Upeleka gas juu unataka ama ni aje?
Mm.
Wacha.
Saa zingine hata ni school fees.
Kuna scenario Bazu, school fees.
Saa zingine hata mtu ni mgonjwa.
Sasa wewe utaishia wapi? Utaishia wapi mwishowe?
Mm.
Sawa, mtu anaangalia mwishowe ataishia wapi.
Mm. Yeah.
Bazu, the good thing tunasema
Anauza kitu ata throw away price.
Mhm. Yeah.
Hiyo kitu utasweti sana kwenda kuitoa dukani.
Sana. Na hata unaweza save sasa double.
Si uzoee.
Mm.
bro, the issue ni moja tunasema hapa.
Mm.
Nani ana regulate hawa watu? Unaona? At least mtu akilipa the principal.
Mm. Mm.
Waache kumkimbiza na waache hii mambo ya hii ka form kawa na kuleteanga huku nyuma kwa na vituko.
Sana. Mm.
Unaona?
Sana wameficha vitu kibao sana huko.
Unaona Bazu? Hii hapa nyuma ndio kuna shida. Na hiyo form bakingi nayo.
Mm. Mm.
Sign hapa, weka guarantor, weka nini?
Mm.
Kumbe umejifunika.
Sikiliza. Kuwa makini wakati una sign.
Mm.
Hajakuitisha kwa haraka, lakini wewe sababu unakimbilia kuchukua pesa, soma vizuri mpaka ile tu maandishi tuzuri, kuja na simu uzoom, uzoom uione vizuri inasema nini.
Eh, zoom vizuri na uvae macho nne.
Na hiyo pesa inakunga tamu, pesa ya loan.
Sasa tuseme kwa mfano umepewa pesa,
Pesa ya loan ni tamu.
Sijaswetia.
alafu unaambiwa utalipa na in dollars, na pale hujaona mahali kama hapo.
Eh.
What are you going to do?
Haujaona in dollars. So in short, huyu mtu akikupatia 20,000, sasa unafaa ku 20,000 times 100 ni?
Tuseme 20,000, ehe.
Wewe sema tu as a matter of fact, eh?
So in short unafaa ulipe kitu kama so tano.
So hiyo ni ukora. Unalipanga 3 times.
Four something. Tuseme hata 400.
Eh, 4, 4, 430, 450 hapo.
Yes, na umepewa 20,000 only.
Yeah, 20,000.
So ni loan yenye ishi.
Unalipa 500,000.
Alafu kitu bro, acha nikwambie kitu hata inaudhi sana saa hizi.
Mm. Mhm.
Hii microfinance ni kama zimeshikana na Safaricom.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ukitumia do yako kidogo, washafyonza.
Missing.
Washafyonza.
Bana, sahii unajua hata kuangalia kuna a way that Safaricom inakuja, ukiangalia balance unapata pesa yako imekuwa wiped out yote.
Bro, acha nikwambie kitu moja.
Na hakuna mahali unaweza wapeleka.
Bro,
Mm.
Tumeambiwa kuna wizi inatendeka. Sijui ni kwa Safaricom ama ni kila mahali.
Mm.
Unaambiwa unatumia hata kama ni shilingi 200.
Mm.
Anakupigia, jamani, nimeweka pesa kwa wrong number.
Wrong number.
Angalia balance. Ukiangalia balance umeshapeana information yako.
Imeenda. Eh.
imekwenda.
Hata zile zako ulikuwa nazo zote zitaenda.
Eh. Zote zimeenda.
Usiangalie balance.
Bazu, Bazu,
Kama achana nayo,
Usijaribu.
Bazu.
kama ni mtu ana claim, wacha ile kwa Safaricom claim.
Bazu, acha nikwambie.
Wakuje watoe.
But sasa it's very risky because but it's very risky because ni ukweli, but it's very risky because sometimes unaweza amka asubuhi, you want to do this and that, right?
Ushinde ukiangalia mabalance za kazi gani? Si pesa ni yako.
Unataka kujipanga. Uangalie, wacha niangalie niko na pesa ngapi kwa my Safaricom, nijue nitajipanga aje. Maybe unataka kuweka gari mafuta, maybe unataka kuweka tokens, maybe anything can happen.
No, you do this, yeah? You do this, my friend, eh?
You see? Mm.
Buy credit of 10 bob.
Itakuonyesha.
Itakuonyesha balance.
Lakini sasa hiyo ni maisha gani yenye unaogopa simu yako?
Tuende kufinya pale, sijui saa,
Bro, acha nikwambie kitu moja. Bro,
Maisha ya uoga.
sijui nini. Eh?
tunaongea sana bro, acha nikwambie kitu moja.
Hapa ndio tumefikia.
Mm?
Bro,
Nunua credit ya shilingi 10 ama shilingi 5. Itakwambia umenunua ya 5 na balance yako ni hii.
Balance ndio hii.
Kwa hivyo usishinde ukiangalia vitu zingine, achana nazo.
Bazu anaongea vizuri. Bazu, Bazu, acha nikwambie kitu moja Bazu. Kuna issue moja tunasahau.
Yeah.
Safaricom ikikuja into being, eh?
Mm.
Michuki alikuwa ameshatuwarn about Safaricom.
Yeah.
Hii company ni kama imefika pale saa hizi nataka ku collapse.
Mm.
Why am I saying that? Initially Safaricom na we appreciate ile time imetufanyia kazi na services mingi, si ni kweli?
Yeah.
But lazima tu point out, eh?
Mm-hmm.
Kuna scenarios zenye zina happen zenye si nzuri.
Mm, true.
Hebu angalia story kama hiyo hiyo mnasema ya microfinance unafyonza pesa yako.
Mm.
The other day kuna jamaa alikuwa High Court, eh? Anasue Safaricom.
Mm-hmm.
Bazu. Hata kama ni DCI, hata kama ni nini, they are not supposed to have your information without court order.
No.
But Safaricom inaenda further, inapeana nini?
Yeah, true.
Information yako.
Hapo na agree with you.
Unaona?
Mm.
Safaricom inapeana information yako.
Vitu zinafanyika kienyeji.
Vitu zina happen sasa zenye hazieleweki.
Mm.
Unaona?
Mm.
But unajua those employees that walikuwa wameandika kule, maybe sawa baada ya kuvuta unakuja unafanya nini? Na mimi kitu inanishangaza, walisema machines walizileta wapi?
Mm.
Wali relocate machines wakaleta wapi? Ama Bazu nikuulize, are our money safe?
Kana hiyo. No, it's not. Wacha hivyo.
Iwe kwa bank sio safe.
Iwe kwa bank, kwa simu.
Iwe kwa Safaricom sio safe. Vizuri, sasa ni turudi ile style ya zamani, tuchibie kwa shamba.
Wewe kwa nyumba. Itabidi tutaweka kwa nyumba sababu ya Bazu, kama wana hack wanatoka kwa system huko bado wana hii mambo ya M-Pesa app mimi sitaki.
Nayo sasa kama nayo
USD code ndio mzuri Bazu. Iko difficult USD code.
Yeah.
Lakini ati tap tap,
Lakini sasa ujue pia hiyo tena ikirudi ya kuweka do kwa nyumba, tena itakuwa ile wizi ya ugeng, ile ya mapanga, ile ya vile sahii wana behave town. Hiyo sasa itarudi mitaa.
Zile Madak Street.
Yeah, na a lot of people will lose their lives in very painful ways because imagine kudungwa kisu juu ya 500 yako.
But then unaona hii mambo ya Musiara town na ile hiyo ni environment minister bado nakwanga. Aitangwa Musiara huyo wa Sakaja huyo.
Musira sasa I don't understand government ya sahi, I'm sorry to say. But most of the people wenye wana work kwa this government ni masocialite.
That's true.
You understand? These people wako online sahi kumake TikTok videos na kwa socialite. Anaanza kufanya content online. Anajisahau that I should be working for these people, not producing content. You understand? Kuna watu wa kufanya hiyo kazi ya content. Wewe kama leader unafaa unajipackage za leader, unafanya kazi yako. So right now I'm seeing hata kuna me, I've been very proud with my people, Kamba people by the way. Wana elect watu young sana. But sir, online unapita you're like, ah, huyu msichana ni MCA somewhere in Kitui. She's doing content online. Kazi ni kushuka tu kwa V8 afanyiwe video, ashutiwe, mara amebuyia mtu toothbrush ya 20 shillings. Hizo ni vitu unnecessary. Anakubuyia hivyo toothbrush ya 20 shillings alafu anapiga picha ndani ya gari ameshika mamilioni ya pesa.
Yeah.
Now hiyo ni show off na hiyo sasa imeanza kukua petty and so childish.
That is show off. Show off.
Sijui kama unanipata.
Sababu anasaidia na wananchi na nini sasa?
Hakuna,
Show off yake it is useless.
very useless.
Yeah.
Bro, nikuulize, the other day umeona vile Sakaja amekuwa sanitized? Hapo tukirudi hapo Capital City.
Yes, Sakaja ni bazuu.
MCA walikula do, jamaa alipiga magoti, baba akasanitize huyo jamaa, lakini hata akimsanitize 2027 ako home.
Ah, baba sahii mahali amefika retire tu vizuri kama hajapoteza heshima yenye ameiunda miaka yake yote.
Lakini That's very true.
Afadhali aende relax
Yeah, sahii relax tu.
Bro, unaishi kama ingine
kwa amani kabla hajachukiwa na mtu wa mwisho.
Yeah.
Bazu nikuulize.
Ati na mtu wa mwisho.
Bazu nikuulize.
Alikuwa mtu wangu sana, lakini nimeshaanza kumchukia.
Bazu, Bazu, baba una mess up. Hii hata tusiende hiyo factor. Hebu angalia mtu kama Musiara. The other day anaitwa Musiara ametona huyu jamaa environment.
Huyu Musira huyu.
Huyu jamaa analalanga kwanza ama night runner.
Huyu jamaa kitu ya kwanza mi na feel ako na a lot of free time.
Ndiye anatembea tembea tu town bure.
This person ako very free. Yes, kwa sababu angalia content zake ni kwa street na kwa nini na kwa gari. Funny thing ni ako online 24/7, kukinyesha tao
Ime float.
imeflood. Bulbs za nini za streets zikichomeka, kwa sababu si ndo alitoa zile vitu za maduka zenye zilikuwa zinatusaidia.
Ayuko.
Hiyo M-Pesa ilikuwa inamulika, imeandikwa hapo hivyo. So unakumbuka hizo manini za maduka?
True, hizo adverts.
So hizo zilikuwa zinasaidia sana juu ulikuwa unapata hapa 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 kwa street ni pasafi.
That's true.
So walitoa, which was a good thing kwa sababu wanataka town ikae safi, si ndio? Lakini sasa mkitoa na mtoe bulb za nini za hii street, town imekuwa very unsafe, town imekuwa
Chokora wamezidi sasa.
Mulika mwizi.
very dirty. Sijui kama unanipata.
Kuisha.
Town imekuwa place yenye huwezi amini anyone. Sijui kama unanipata. So na huyu mtu 24/7 ako online.
But
Nimesaidia huyu kijana, si anaanzanga kwa majina ni Musira.
naitwa Musiara, CS wa county.
Sasa unashangaa, why are you telling us? You should just work. Work in a way that hadi tutaulizanga nani ako tao. We don't need you to introduce yourself to us every time. Just do your work, we'll know you.
Lakini bro, kuna
Sikiliza, hata wafanye hiyo haistahili waseme tunataka kufanya hii. Wananchi ndio wanataka kuona maendeleo. Amefanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes. Don't tell us.
Don't tell us, we will see.
Do it. Kwa sababu
kama sasa kitu
We will see.
sahii
moja Bazu.
Yeah.
umetoka kutaja Michuki.
Michuki.
Michuki died like a decade ago.
That's true.
Right? Lakini leo umemtaja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhaba wa leaders yenye tuko nao.
That's true.
You see? That is, Kibaki ni mtu mwenye alikufa pia eh?
Akina Karisa Maitha pia walifanya vitu tuliona kuna impact.
Yes. People wenye walifanya vitu zenye ni tangible. We can say that speed governor, mashule, this and that and that. You see, the people that are there right now ni celebrities. They want to be there for the pictures and the money.
By the way, nikuulize, lakini this government ya Sakaja kitu nimeona ni mbili imefanya. Siku hizi pressure ya maji iko mingi, alafu hizo cabros bazu, umeona town safi saa hizi? At least wameweka cabros, cabros, cabros ziko.
Bado sio safi.
Me, I feel
Dumping ziko all over.
Lakini wameweka cabros.
Ah, wewe acha kusema hivyo.
I feel Kenyans,
Wameandika vijana job.
Dumping is all over. No change.
they enjoy whatever they are doing because of people like him.
Eh? Yeah, yes.
When they lie to you na switi, you should not celebrate ni kama umepatiwa ugali nyama.
Exactly.
These people wameleta cabros the same way vile wewe unafanyanga. Ukijua kejani hakuna food na niko na watoto, nitaenda nitawabuyia ngumu za 10 10 bob.
Ah, watoto wangu wakulangi ngumu.
Si sawa? Ah, no, hii ni kuongelea tu. Nitawabuyia ngumu ya 10 10 bob. That's maybe kama uko na watoto watatu, that's 30 shillings.
Yeah.
Na ukuja umtengenezee chai, first aid ya njaa. Sijui kama unanipata, but actually hujampikia. That's what they are doing with us. Ah, miaka 2 zinaenda kuisha. So ni time ya kuja kutolewa kwa kiti. Wacha nijifanye busy. Cabros, cabros.
Sasa umempa mfano ya hawa watoto watatu wamenunuliwa gumu, wameenjoy.
Now Yes. Yes.
Hawa wengine?
Nataka hivyo.
I'm asking you, hawa wengine?
Bazu.
Wewe ndio umeona hiyo, sababu umeona kabla zikimoa na huko kwingine.
Yeah.
Bazu, hii Kenya, the system is very much correct.
Maji, takataka, security.
Bazu, mimi naona very soon, eh? Tuna approach 2020.
2027.
Don't you think tunaendelea pale inaitwa pale?
Na pale 9 tunaelekea hapo. I think we are almost there. Kwa sababu whatever we have been fighting is still happening. MCS came out wakasema now we are going to impeach Sakaja. What happened? We saw corruption in our eyes. Yaani mbele yetu hivi. Hiyo story ikakufa. Sijui kama unanipata. Hii mambo ya credit, kuna huyu nani, majority, huyu jamaa anaongeanga sana. Chep something, eh? Cherargei. Sijui is a senator, I think, eh?
Senator.
Alikuja sana akipush story ya hiyo story yenye tulikuwa tunaongelea ya wasee kuchukua maloans na unalipishwa triple and all that. He went quiet. So Kenyans, sisi ni watu wa kusell out. That's who we are. And we saw it na Sakaja. And right now everybody is okay nayo. Sijui kama unanipata, everybody is okay. Hakuna mtu hata nasikia akiongelea hiyo story, hakuna mtu inamshtua.
Hawana complain.
Kila mtu ako sawa.
Yeah.
So washazoea, like they know even if you do anything to these stupid people, hakuna mtu mwenye ataamka kutu question.
Nikuulize swali moja. Kama kule juu kuna break, nani alisave Sakaja in the first place? State House.
Ushaiona mtu yoyote ameseviwa na nani? Na Dr. William?
No.
But Sakaja was saved.
Hawa walishikwa. But then alisema juzi akita walimu
Bro, Sakaja was saved by both the president and Baba.
wako na interest.
Na baba opposition.
But you know why? Walikuwa wanaogopa the Gachagua factor. But then ati no wonder ati Gachagua hajasoma. Nilikuwa nasikia Urezo akisema ati hakuwa amesoma huyu jamaa, hakuwa amesoma sana.
Okay.
No wonder alienda kwa Soprano.
Kusoma sana ni sawa. Kusoma sana ni poa. Right? But for your personal gains, eh? Sisi, we want leaders, not people who will come to tell us about PhD and all that.
You don't need your learnings or whatever.
You understand? We don't need that.
Hiyo masomo mingi huondoa maarifa.
And mimi,
Ni Soprano, uone Soprano anafanya poa. Credit inaenda juu kwa Zakayo.
now, me I feel,
Hiyo ni debe anampigia.
hiyo ni debe
Lakini
Anapigia debe.
anampigia.
hamna lolote.
Ndio maybe apate 32, 2032.
Hiyo ni debe.
Apate wapi, bro? Nepal, wacha nikwambie. You are told, eh? Tutakuwa na early Christmas.
Yeah.
Unaona? Mimi I know one thing, I'm very clear. Kutoa sitting government si mchezo.
Hey, it's not a joke. Kwanza hii mi sioni ikienda mahali. Hii government wako na akili ingine ajabu.
Hii huwezi ukamtoa nyama kwa mdomo umwambie ateme na kwa karibu kuimeza.
Hawezi. Hawezi.
Hapo mtang'ang'ana.
Ashatafuna.
Hapo eh?
Lakini Bazuu, kuna swali moja, Bazuu.
Eh.
Hata kama ni hivyo, nani mwenye atamvote in?
Watu wako bro.
Sikiliza.
Wagani wenye wameshiba?
Bro, kwani sahii watu wa chant two term?
Sikiliza.
Wacha nikwambie.
People are chanting two term, bro.
Wacha nikwambie, tulikuwa huko State House.
Unaona vile alifanya hapa hivi Kasarani? Bro, Kenya kwote kumeanguka. But what he did in Kasarani made people love him again.
Why you saying that?
Aliwin the heart of people.
Wagani? Where were you?
A lot of people.
Are you among wewe uko hapo?
Hakuna kitu kama hiyo. Sikiliza. Hao walikuwa wanapewa kitu, si ndio? Na nikwambie kuna kitu Wakenya siku hizi wanasema. Wanasema hivi. Tuseme kwa mfano kuna mtu atakuja atupatia pesa. Tunasema two term, two term, two term. Lakini tukifika pale debe tunajua ni one term.
Ni one term.
Kwa hivyo tukule sababu iko.
It's okay.
Tukule.
Bazu, kuna slogan nyingine ilikuwa inasema
Me?
Lakini tusibishane, two term, one term.
kura hapa, kula pale.
Yeah.
Kura wapi?
Hapa.
Kula hapa, kura na kula, difference iko vipi?
Hapa.
Kula pale.
Yeah.
Kula pale, kura hapa.
But hapa sasa tebu niulize.
Kuna kukura na kuweka kura.
Yeah.
Sawa, ni sawa. Kukula tutakula kwa Kasongo. No problem. Kura wapi?
Kura tutajua.
Hakuna mtu mwenye hakuna mtu mwenye anaweza toa this guy hapo, bro.
Kitajipanga. Acha nikwambie kitu moja, bro. The Ukambani factor ndio ita determine.
Kalonzo?
The Kalonzo factor.
Hakuna, Kalonzo can't do here.
You know I'm saying that?
Kalonzo sahi is not even anywhere.
Ukiangalia, si unajua whoever wenye watatupatia, whoever watatupatia, tuta back up yeye.
Mimi, you see this, even if you elect that Kalonzo, I'll prefer you still rudisha Ruto. Ask me why. First of all, Kalonzo is a Kamba Makamba. Ukamba hakuna maendeleo, bro.
History ya Tseikuru, nasikia alihama Tseikuru.
Na
Alihama.
Alihama, alikuwa anaenda
amekaa miaka
The only thing,
wapi?
ngapi akiwa vice? 20 years.
huyu jamaa amekuwa mi nikizaliwa nilipata, I think mi hata nikireceiviwa kutoka nikiwa nikizaliwa ni kama nilireceiviwa na leso ya Kalonzo.
20 years akiwa VP. Mpaka kwao kunasemekana hakuna maji.
Hakuna,
Baadaye
Hakuna.
wacha maji,
nikuulize,
Sasa yeye ni wa nini?
barabara,
Ako
si alileta jela?
barabara,
na jina huyo.
Si alileta jela?
jela tunakawezi.
Ah, si hivyo, si alileta jela.
Na ameleta ngapi? Ngapi?
Baadaye nikuulize, birthplace yake ni gani?
Huko Tseikuru, huko mbali huko.
Yeah. Na sasa amekuja pia hata.
Sasa kwa hapa hivi karibu na town. Now ametujengea nini mbili. Prison mbili.
Si hata kama magaidi watolewe mbaki watu wazuri kwa community.
Hao watu wazuri kwa community au magaidi watatolewaje, bro, kama huyu mtu haizi afford hata pikipiki, anaweza bebea watu bodaboda? Sasa he will still steal from you.
Tena huyu Kalonzo ni mtu very weak.
Hata watu wenye wanaibia wanaiba. Amekuwa kwa government for so long.
Ako na jina kubwa sana, lakini mtu very weak.
Very.
Kama DVD, hata angekaa ndani ya kula tu kama DVD.
Akigeuzwa na huku anafuata huko, akigeuzwa na huku anaenda na huko.
Ni upepo, ni bendera.
Ni mtu hana msimamo wake.
Hajielewi.
Ndio sababu alipewa hiyo jina ya watermelon.
Watermelon.
Me, what I can say ni Kalonzo is not part of the people that we can say that hata watavotiwa. Kalonzo toa. Kwa sababu hata ukimweka pale, Kenya will still be stagnant. He has done nothing for anyone. Hata sahii uende ulize sahii Ukambani, watu wangapi wamesaidiwa na Kalonzo personal?
Hamuna.
Sijui kama unanipata.
Kwani ile inaitwa divided rule.
So alafu yeye, the worst thing about him na hii kulead, unajua Baba alikubalika na Wajaka. Sijui kama unanipata. Kalonzo anatuleadingi by force. Ni kifua.
Mjamkubali.
Hakuna mtu mwenye anakuanga amerank Kalonzo anywhere.
Sasa mko na kingpin gani sasa?
Sisi hata sidhani kama tuko na kingpin.
So nyinyi ni kama Mount Kenya tu.
Sisi hatuna kingpin, sisi hatuna.
Kama sisi. We are fatherless. Hatuna mtu.
The only person mwenye mimi ningesema maybe angejaribu sana angekuwa kingpin ni Muthama.
Muthama alikuwa amekuja Johnson.
Unaona? Muthama ni bad news.
Muthama yeye ni kama alimwachia, alienda kuchimba madini.
Sasa yeye pia ni kama aliona hii
Alienda kuchimba madini huyo.
Na Mo, Aaron Moi was alienda wapi?
shughuli.
Huh?
Nao hao ni watu wenye already wako sawa. Unajua? Na wako in good.
Ama mpatie Wavinya.
Wavinya for actually Wavinya has done a lot, a lot, bro. Eh? Wavinya has done a lot of nothing.
Na Wavinya anarudi by the way.
Yeah, she is the one who done a lot of nothing.
A lot. Ah, she has done a lot.
Kwa ni mapesa ni mabegi.
Yeah.
Huko mama, huko potholes zimejaa. Bro, I was in Kisumu last month. I've never seen such a beautiful city.
Kisumu City.
Kisumu is very beautiful.
Kito Dala.
Bro, huko hadi hizi ma tips, eh?
Ni city.
Hizi zenye zinakwanga katikati ya tao. Huko zimejengwa hata hazina kazi, bro. Huko street ni safi, hakuna potholes, bro, kuna roundabouts, kuna hizi mabarabara, ma flyover, everything.
Hizi za juu.
Sawa? Watu hakuna. Yaani hakujajaa kama huku. Unanipata? Ukambani hakuna. You don't see those things.
Hakuna any development kwa ufupi.
Hakuna barabara imewekwa kamshipi. Sijui kama unanipata. Ile kupakwa tu rangi ya black.
Lakini bro nikuulize, who does the development?
Si ni hao watu hao wenye unataja.
National government ama county government?
County government ndio inafaa kuwa pale inatuwakilisha. But again, me my issue is not even with county sijui nini nini, kwa sababu wezi ni wezi tu. You see this man Kalonzo, Baba stood for his people. Despite that county government and all that, this city must look good to represent Baba. You get it? Kalonzo has no city to represent him.
Bro, acha nikwambie kitu moja, Kisumu ni city.
Kisumu naye ni city.
Machakos ndio ingefaa kuwa capital, ingefaa kuwa capital city.
Ilikuwa inafaa kuwa city. You see?
So, na mimi nashangaa na Machakos, eh? Despite the fact kuna land kubwa sana.
Never grows.
Ni leader mjapata mzuri ama nini?
Ni leader ndo hatuna.
Si mjaribu Makao?
Now, wacha tutamjaribu tu, but mambo ni ya Mungu.
Makao.
Anyway, from that umecheki huyu jamaa mwenye amejitupa kutoka
Kutoka
Juu ja kwa flyover
juu
kwa
huko.
jabana.
flyover.
Issue yake inaweza kuwa gani? What do you think that inaweza mfanya?
Huyu jamaa hakuwa sawa.
Hakuwa sawa.
Hakuwa sawa.
Alikuwa depressed.
Depressed, mashida nyingi, ikafikia mpaka mtu ajitoe uhai.
Mm. Yeah.
Jamani, uhai uko na maana.
Sana.
Hiyo shida yake, kuna mwingine anaona hata akikaa kama yeye ataishi.
Mm. Mm.
Lakini yeye ameona vile matarajio alikuwa anatarajia hazimfai.
Mm.
Njia ni kujitoa uhai.
Hazimfai. Mm. Yeah.
Na unajua mtu kama huyo haendi kwa Mungu.
Bazuu wanasema kitu moja. Bazuu acha
Ukweli?
Huyo haendi.
nikwambie, Bazuu.
Kwa nini?
Bazuu.
Huyo haendi kwa Mungu. Huyo ni straight
Bazuu. Bazuu, Bazuu acha nikwambie.
Kwa shetani,
to hell.
Ah, usiseme hivyo Bazuu, Bazuu.
jehanamu. Mm.
Kujinyonga, I know hata kama kazi yetu mmoja anajinyonga.
Mm. Mm.
Tumemzika huko kando ya barabara huko. But Bazuu, hebu tuangalie scenario. Ndio mtu afike kujiua. Ni mambo gani anaweza kumpitia? Maybe ameshindwa, hata brain yake imefika mwisho. Majukumu, lifestyle ya maisha na nini, ametafuta avenue zote. Kama boy child unaona anakuwa na shida mingi.
Mm.
Hana mtu wa kumpull, unaona?
Hakuna.
Wewe huwezi na tuko flyover ujirushe.
Alafu tunakuanga na family zingine manze very wicked.
Kile kilimsumbua, hatutaki kusema mambo mingi.
Mm. Yeah.
Pengine asumbuliwa na mwanamke.
Mm.
It might be one.
Amesumbuliwa na boyfriend na girlfriend.
Mm.
Amesumbuliwa na shida. Lakini huyo mtu alikuwa amevaa vizuri, ametoka kwake nyumbani, kwa hivyo alikuwa anakula na anakunywa.
Mm.
Kile kinamfanya ajitoe uhai.
It was something.
Ujinga, hiyo ni ujinga.
Bazu sio ujinga.
Ni ujinga.
Bazu nikuulize, Sudan.
Tuseme hiyo zaidi.
Mm.
Siku za revolution, kwa nini mtu graduate ametafuta kazi akakosa, ikabidi ajichome?
Mm. Yeah.
True or false?
True.
Alijichoma Bazu. So sisi hatujui nini alikuwa anapitia pasi.
Mm.
Ama alikuwa anajitafutia jina.
Lakini si jina Bazu.
Jina kama umeenda.
Bazu utakufa kweli au utafuta jina?
Kuna mtu anasema wacha nikufe niache legacy.
Depression is real Bazu.
Mm.
Ukienda Mathare Mental, unakumbuka ulikuwa umeenda naye Mathare Mental? Yule jamaa wetu alikuwa ameshikwa. Wanasema mwenda wazimu ni nani?
Yule amemleta.
Mwenye amemleta ni mwenda wazimu. So hakuna qualification ya mwenda wazimu, ni percentage. Percentage ndio inamata.
Sasa ilibidi wafungiwe wote wawili.
Mwenye
Sasa tuseme wewe unipeleke mimi Mathare.
yeah.
Huyu hayuko sawa na nini na nini.
Hayuko sawa. Mm.
Nikienda huko nikugeuke.
Mm.
Niseme mimi si wazimu.
Ndio
Huyu ndiye
Ni huyu.
wazimu.
wazimu.
Sasa mnaingia wote.
Ni percentage ndio inamata.
Tunafungiwa wote. Mpaka ipelelezwe ijulikane nani
Mm.
Nani wazimu?
wazimu, mimi ama wewe.
So sasa Bazu, unajua mimi naweza kwambia niko na wazimu yangu hapa kila mtu.
Eh, kila mtu ako na wazimu yake.
Percentage na zile vitu unapitia ndio zina differentiate.
Ndio ina matter. Mm. Yes, yes.
Unaona? Na pia shock absorb za maisha.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Wewe kitu kikupiga, nani mwenye unashare na yeye?
Mm.
Unaona?
Yeah.
It's good watu wanakuwa wanashare vitu zenye wanaendelea.
Lakini wanaume, unaona wanawake wanakuwa afadhali kidogo.
Me I will tell you this. Mm. Yeah.
Wanaume utaliwa na shida na urudiwe na shida mpaka mwishowe uinue mikono, sababu hakuna mtu mnashare shida zako.
Yeah. Mm.
Lakini ukiwa mwanaume unaenda mnashare shida yako na hivi na hivi, hiyo mambo inapungua.
Mm.
Bazu uko sure? Boy child ako na shida.
Yes.
Heri mwanamke atapigia mtu, boyfriend, nani, watu wao wamsaidie.
Si ndio sababu nimekwambia hivyo?
Lakini mwanaume, basi nikwambie Bazu, hebu nitumie 10K. Utanitumia?
Yeah, kwa nini?
Ngapi?
Utanitumia 10K?
Anakutumia kwa nini?
Italingana na relationship yetu.
Niambie,
Kama unalipaga nitakutumia.
leta
Kama hulipi mimi siwezi tumia.
leta, ona, ona leo sema bro.
Najua hiyo ni kutupa.
Leta title, leta logbook. Leta counter.
Leta title na logbook.
Unaona?
Na ujua kuna percent.
Kama ulete bibi yako nishike ndo tuandikiane.
Shaka Shylock.
Unaona?
Eh.
Kama mimi nakupa shilingi 500 na hunirudishii.
Mm.
Ukipata shida ya dhao, nisaidie na dhao.
Hawezi.
Siwezi hata ile dogo huku nilipa. Lakini mtu anapelekananga wanafanya biashara sababu kila mtu ako na watu wake.
Mm. Yeah.
Wanasaidiana.
Mm.
Hata mimi siwezi kubali mtu apate shida nisimsaidie.
Mm. Yeah.
Sababu namjua vile anakaa na ni mtu tunapelekananga vizuri.
Mm. Yeah. Yes.
Lakini uje uniambie nikopee, ukopee na nani?
Yeah.
Kurwa na shida zako.
Eh, itabidi ujikakamue.
Hata najua hata mimi nikikurwa na shida hunisaidii.
Au nisaidii?
Yes.
Basi nikuulize, ni kama hizi shida zimejaa all over the world, eh?
Mm.
Yeah.
Kuna huyu blogger mwenye ako US, mwenye alikuwa very close to Trump.
Mm. Yeah.
Mimi hiyo scenario mimi sikuelewa. Sijui kama huyu jamaa alikuwa racist ama ni nini.
Mi kitu yenye imenipata na hiyo information ni they were debating with another person. So unajua kuna kuanga na huko tu ni pia kwao kuna nini mbili.
Kuna Yeah.
Mirengo mbili.
So kuna mwenye alikuwa hii side, kuna mwenye alikuwa hii side.
O Republican na Democrat.
Yes. So they had a very heated nini, inaitwaje, very heated conversation na argument which yenye ili lead to baadaye kushutiana, kwa sababu mwenye alimshoot ni 22 year old na alimshoot after wame have hiyo conversation, like ilikuwa debate, you understand? So I think wali ni ile yenye nasikianga kuchukulia politics na kifua.
Personally.
Yes.
Kama vile kile kimbikimbi hapa kwetu.
Ni kama vile kimbikimbi hapa kwetu, in which I find
Lakini bro, acha nikwambie, scenario ni bamba ni kitu moja. Huyu jamaa na hiyo influence yake yote alikuwa very close to Trump. Trump ndio ana rule the world. But huyu jamaa alitoana na baba yake na alimrudisha.
Buda, nakwambia ule boy vile alishoot ule jamaa, si alipie sadi kejani.
Si ni activist.
Mzae. Eh,
Activist wako na mambo mingi.
sana.
Kama kina Boni Mwangi hapa kwetu.
Ah, ni kama Mwangi wa kwetu.
Eh, sasa Sasa wewe ni kama
Au Yusuf Mwangi.
Eh.
Mwangi wa kwetu, by the way.
Ni Mwangi wa kwetu huyo.
So mwenye aliwa Mwangi wa huko kwao, sasa vile alihepa akarudi home, babake alipigia makarao akasema jamaa mwenye ameua fulani ni kijana yangu na ako hapa kwa nyumba saa hii,
Yeah. Hiyo kwao. Uh-huh. Yeah.
So accolades to the mzae.
mkujeni. Yeah, applauds to them mzae. Mzae alifanya kitu ya maana sana. Na mimi I have an issue. Hata ni juzi tumekuwa na boy fulani, tulikuwa tunajaribu kumsaidia na bazuu hapa hivi. The guy akaenda aka mess up business na akahepa na do. And tumejaribu hadi tuna reach madhake, madhake anamficha. You see? Now I really don't understand.
Wana collaborate.
Wana cooperate.
Mtoto mwizi wana collaborate na mamake.
Na ni do na si do kidogo imepotea, bro. Si do kidogo, ni do nyingi. Sijui kama unanipata? Alafu mamake anamficha. Ukiamua kupeleka hawa wasee mbele, hawatakulipa because you know very well hawata afford. But we mama unaficha mtoto wako, enda uibie wale nikuje nikufiche.
Bazu, nikuulize. Kuna issue moja Bazu niambia. Samaki mkunje
Angali mbichi.
akiwa mbichi.
Mbichi.
Huyo kijana lazima unaangalia character moja from, najua the setup ya family.
Yeah.
Ukianza kuguza guza vitu zenyewe na ulizwi kitu, do you think utakuwa mtu mzuri?
Ngazi. Ama ukiguza mtoto wako ameiba hii glass, ameficha.
So,
Ukiipata unamwambia, "Hey, baba, tufiche hii." Unalea nini?
Hiyo ni kulea wizi.
Unalea nini?
Mwisho atakuwa nyoka.
Bro, acha nikwambie kitu moja.
Alafu akipigwa risasi,
Oh, ameua mtoto wangu, ameua, hakuwa na shida nini.
Bro, hata usiende topic Bazu. Bazu, nilikuwa na cousin kama huyo.
Lakini wewe ndio umemlea,
I had a cousin,
hivyo.
wewe mzazi.
Bazu, I had a cousin like that.
Yeah.
Tukuitwa Macharia. Macharia, wherever you are, rest in peace, continue resting in peace. Mama yake pia asha rest in peace. Huyo kijana alianza ile mambo ya kina Tao, ngoma na nini na nini, vitu kama hizo. Monte Carlo nyakati hizo. Unaona? Wanatoka muziki usiku, wanakuja wakiibia watu masimu. Anaiba masimu, analetea mama yake.
Mama yake.
Mama yake anakuja anasema, msiguze mtoto wangu.
Ni innocent.
Ni innocent.
Ni mtoto.
Unajua tabia ya ghetto. Sasa siku moja aliiba simu ya askari, alifuatwa mpaka kwa nyumba.
Bas.
Unaona? Akapigwa na mama yake akapigwa.
Nikapigwa.
Unaona? So wacha nikwambie kitu moja. Wewe hufai mtoto mkunje, mfundishe akiwa mdogo.
Now, if hapa Kenya watu wanaibiana hiyo na inaenda hivyo, mimi na huyu tumeshakapitia hiyo. Eh? Sasa imagine mtu mwenye angeua mtu. Do you think that hapa Kenya mtu angepiga simu askari, mtoto mwenye ameuana ni wangu na anafaa yenyewe ashikwe hukumiwe?
Kenya haipo, Kenya haipo.
Do you think that inge happen?
Kenya na hii corruption tuko nayo.
Tena ni kumficha.
Huku niko enda ushago kwa shosho.
Sikiliza, tulio na watoto, kila mtu ako na mtoto, sawa? Usikanie mkono wa mtoto wako, hapana. Humjui hata kale kakodogo hukajui kama kamegeuka kuwa kamwizi.
Yes.
Nikanyoka kadogo.
Kanyoka kadogo.
We ni kanyoka, ni nyoka, nyoka ni nyoka.
Kana kuja kuwa anaconda. Bazuu nikwambie Ukambani, hata ile scenario ya juzi ile madamu mwenye alimezwa sijui na nini, alikuwa anaruka ruka na mnyama pale ni dolphin.
Eh. Uh-huh.
Yeah.
Mwishowe ikamkuu.
Uh,
Kamuka.
Mnyama ni mnyama na hana akili.
Yeah.
yeah.
Na kuna kitu moja, kuna jamaa alikuwa tu wa Brigadier alisema. Brigadier alisema kitu moja, jamii inayofunga mhalifu itamkula mwenyewe.
Mwenyewe.
Michuki akasema, don't rattle a snake.
Yeah.
Kule Yatta pale Kilimambogo kuna mzungu alilea nyoka kama pet.
Yeah.
Mwishowe ikakuwa kubwa, ikammeza.
Kameza.
Wao wazungu wenzake walipokuja kumtafuta walipata mifupa. Mpaka kuitwa kwa mzungu wa manyoka, mzungu wa manyoka. So bro, acha nikwambie kitu moja.
Nikupe mfano mwingine.
Accolades.
Hapa hapa Kwale. Hii inaitwa Kwale gani hii iko Juja? Hii Kwale ya mawe.
Juu hapo, Juja hapo.
Inaitwaje? Hiyo Kwale.
Juja Ndarugu hapo.
Ndarugo. Exactly. Ndarugo hiyo area kulikuwa kunaishi mzungu. Huyo mzungu alikuwa analea fisi.
Yeah.
Analea fisi, analea fisi, anawapa chakula na nini na nini. Wakati sijui aliondoka, hizo fisi waliachiliwa. Kuachiliwa hiyo fisi ndio wanakula watu saa hii.
Zikaanza kukula watu.
Unaona?
Oh, ndio kunaitwa Juja.
Mpaka watoto.
Oh, Juja kwa mafisi.
Yeah.
Ndio wanakula mpaka watoto. Na inaelekea kwa watoto wa vijana sana.
Yeah.
Hawana imani. Na shetani yake inamuonyesha kuua vijana, vijana, vijana.
Vijana tu.
Wamama na watoto wa kike haina shida sana.
Hawa shughuli.
Kwa hivyo ni kama Cold War.
Labda kama iko na njaa za kutosha.
Ni Cold War bazuu, kama ile wazungu walituletea jiga sema nini?
Mbona hiyo story ya Nepal? Nepal hawataki ujinga.
Kabisa.
Sisi kama Gen Z wa Kenya tulianzisha kitu, lakini sasa tunaonea notes kwa jirani. Wametoa president, wametoa kila mtu. Na sasa wameapisha a new prime minister mwenye ni retired Maraga wa kwao.
Chief Justice.
Yes.
Reason being, according to me, that's the way to go. The leaders are not performing, especially kama wetu wa Kenya.
Yeah.
And I thank you Gen Z kwa vile zote mnafanya.
Yeah.
We want results.
Yes.
Si mithili ya kabila ama nini ama nini. If you are not a performer, you're not a performer.
Yeah.
Both from national government to the county mpaka kule chini. Unaona? So the other day nilikuwa nafikiria kitu moja nikajiuliza. I went mpaka kwetu Ocha. Katika kaunti ya Ushago pale. Nani wenye wanaandikwa pale? Corruption imekuwa devolved mpaka wapi?
Ushago.
Mpaka kule chini. From even the national government.
Yeah.
Have you ever been to an interview? Ndio ujue vile government iko rotten. Kama hujui mtu, issue ya kwanza tukuweka CV, nani amekuleta?
Inakwanga hiyo nani kwanza amekutuma?
Na amekuleta, si ati umesoma sana, na amekuleta, ndio referee.
Yeah.
Unaona bazu?
Yeah.
Na amekuleta, lazima ukuwe politically correct.
Yeah. Whom are you under?
Wewe useme hapo John Kiarie ujue ujui.
Unaona? John Kiarie ujue, unaambia your time iliisha. Unaona?
Yeah.
So to the government, the government inafanya is not the way to go. Nepal, thank you for that. Unaona?
Yeah.
Hata kama mnaruka na mandege na kila kitu. We saw vile waliingia State House ya huko wakaharibu kila kitu.
No, unajua the best thing about one ni nini? Day one walikuwa wanaharibu, after everything yenye ili happen, after everybody sijui nini nini nini, wakarudi wao wao wenyewe, wakaanza kujenga tena nchi, wakafagia barabara, wananchi wenyewe, si kanjo si nani, na wakaanza kujijengea nchi yao upya, na wakachukua Chief Justice wakamweka kama retired Chief Justice. So I'm wondering, so is Maraga the right person? Kwa sababu why that person? Why that Chief Justice?
Alionekana maybe alikuwa performer. Unaona? We want performers, sio mdomo mingi unasugarcoat vitu na unafanya the opposite.
Yeah.
Ama sio babu kubwa?
Yes.
Hapo kuna kitu unasema. Lakini Gen Z kwa kazi nzuri mnaofanya.
Yeah.
Gen Z si wa kabila, lakini wanaangalia nchi ikinyanyuka na ikianguka. Muwe macho sana.
Yeah.
Yeah.
Thank you for that. Mimi sina story mingi, nasema tu kitu moja. If that is the way to go, we are here to back up you.
Yeah.
Eh? Juu hii nchi yenyewe, hii nchi bwana haiendi poa. Hatuendi poa, unaona?
Yeah, hii yetu tuwezi fika hapo kwa sababu hatujaumizwa that much.
Ati unasema nini bro? Bro, sisi wenye tunalea na bazu, acha nikwambie kitu moja.
Hatujaumizwa that much. But mi na feel
Life is too hard for us, all of us.
yeah. True.
Unaona? Economy wise kila kitu, hakuna kitu tunaweza import, hakuna makazi hata usome. Unaona vitu kama hizo? So kama uko umejiweka kitu yako kidogo, sasa kumaneuver kwa hii nchi yenyewe ni ngumu.
True.
Unaona? Hata GDP ukiangalia vile inaendelea, labda ni ya uongo tu, unaona? If you're not politically correct, hakuna kitu unaweza fanya wapi? Ambazo wewe inakufurahisha economy.
Economy no.
Economy imetukamata.
Unga, nini, mafuta, chakula, School fees, CBC ya uongo, sijui nini.
Imetukamata. Ta. Hatuna la kukimbilia na msidanganywe, msidanganywe ati economy inakuwa. Inakuwa kwa mfuko yako lakini si kwa watu wote.
Me, I'm telling you, I tell you this, eh?
Wanakopa, wanaiba.
Kenya is a very beautiful country with a lot of potential. If they say, kwa mimi inaona nasema tu, sina ubaya na mtu eh. Wanasema William Samoei Ruto. Gachagua akasema, akamuaccuse, and I quote, William Ruto ameiba zaidi ya 400 4 trillion tangu aingie kwa kiti. Sijui kama unanipata. If we had a responsible, hiyo ako accused ni allegedly, yeah? So if tungekuwa na a government yenye inaraniwa na mtu mwenye ameridhika na mshahara wake, mtu mwenye ako sawa kivyake, sijui kama unanipata, hii 4 trillion ingerudi kwa wananchi, in which tungekuwa very okay.
Bro, juzi tumeona akina Mudavadi walikuwa wameenda Amerika kutengeneza PR ya Kenya, si kweli? Na already ishaharibika.
Au mahali penye Mudavadi, Weta wako, unafaa kuwa ukisikia place kama hiyo unaona ni jokes, because these people have been there since they were young men. Sahii ni wazee, their children wanafaa kuwa replaced, kwa sababu I'm very sure that wanafaa kuwa staafu, hakuna kitu wanafanya na ni kulala tu.
Hata wanafaa kustaafu tu. Hamuna lolote wanaofanya.
Like these people wamefika mahali they are not doing the right thing.
Lakini bro, nikuulize, do you know what is a trillion?
Anyway, nikifika kwa power, Yeah, trillion is a lot of money.
How many are we in Kenya? Sema 50 million.
Tuko wengi.
Na mtu ako na matrillions.
Akona trillion.
Si billion, trillions.
Akitoa trilioni 1, Wakenya wote atupee, tumeomoka.
Ndio tunasemanga when power corrupts. Unaona?
Yeah.
Kitambo Citizen TV ilikuwa inataka a program called Who Owns Kenya. Where did it go? Unaona, nikujua billionaires wake? Kuna watu of course wakitoa zao utakimbia.
True.
But all in all tuna issues. Mungu bado kwa kiti, unaona vile kunaendelea.
But again tunasema tunashukuru kwa sababu pia laws mpya pia zinaendelea kuunfold. Very lately kuna watu wenye wamekuwa wametukalia vibaya sana, ma landlords.
The landlord.
Ai, you people, you people.
Landlord, landlord, landlord. Na si
Landlords sahii anaweza pelekwa kotini kwa sababu ya kitu inaitwa deposit.
Eh.
ama inaitwa land tribunal.
Naenda kusue wangu leo.
Kuna watu wanaitwa tribunal.
Mhm.
Tribunal wamekuwa wako bro, lakini pia wako very corrupt.
Ni sawa.
Tribunal.
Sheria ni mzuri.
Sheria na masharti.
Sheria na masharti inafaa. Sababu kama hakuna sheria, hatungekuwa tunaishi hapa.
True.
Tungekuwa tumeshauana, tumefanya nini? Na hata kama ni mtu amekodi nyumba, ako na haki yake.
Yeah.
Bila usimunyanyase. Si ni kweli? Naye kuna mahali ingine mnaangaliaga on other way, wanataka wanyanyase malandlord.
Bazu, niko na question moja Bazu.
Uliza, uliza, uliza.
Sasa naweza kusema najua Bazu, for you kujenga flat ina
Aha. Yeah.
It's not easy.
cost kama 30 million.
Yeah, more than that a million.
Hizo ni maloans 30 million
Yeah.
Yes.
kujenga flats.
Yeah.
Lakini mimi nikikuja kwako, wewe unaniambia lipa, what do you call it? Rent and deposit.
Rent na deposit, yes.
Unaniandikia hapo tena deposit ya maji na stima refundable. Mbona mrudishangi hizo refundable?
Sikiliza,
Unaweza kusema vitu zingine ni ya kupaka rangi, jui nini.
Yeah, kwa sababu wanaanza kusema mi wacha.
sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie. Umeingia nyumba, tuseme ikiwa iko na kalamu nzuri na nini na nini, na wewe umekuja na mtoto wako, anaanza kuandika kule na makaa na penseli, ni kama hatosheki vile anafundishwa na mwalimu.
Yes. Kidogo ashapiga ball, imegonga vioo.
Sasa wewe, unaona vioo hakuna, roko za milango zimeharibika. Hiyo ndio maana ya deposit.
Eh. Tapu zimevunjika.
Utarudishiwa aje? Utarudishiwa aje deposit?
Bazu.
Kwanza sikiliza, wacha nyumba yangu vile nilikupa siku ya kwanza.
Ni vile nilikupatia.
Ulipoingia hiyo nyumba haikuwa na maandishi, ilikuwa na roko, ilikuwa na vioo, ilikuwa na kila kitu. Uniachie nyumba yangu kama vile niliipata. Na hiyo ndio sababu deposit inaingilia, si rent.
Yes.
Deposit inaingilia hapo. Ukiniachia ile nyumba vile nyumba ilikuwa, basi, la sivyo tupigane mahesabu. Hiyo nyumba kuirenovate irudi vile ilikuwa itagharimu pesa ngapi? Deposit yako ikiisha, hata unaweza ukaniongeza. Umenielewa? Na kama haitatosha na ibaki pesa, tunakatana, nakwambia hii ndio yako, hii ndio imebaki 2,000 ama 1,000.
Yeah.
Enda.
Lakini sasa nikuulize bro, inafaa ikuwe categories tofauti sababu gani Bazu? Mimi nimeingia kwako sijaingia na intention ya kutolipa. Si ni kweli?
Wewe huna intention ya kulipa?
Sina ya kutolipa.
Ya kutolipa.
Ya kutolipa.
Ya kutolipa, ya.
Lakini in case in eventuality imenipata, job ikaisha nikawa mgonjwa ama magonjwa vitu kama hizo. Wewe kama landlord, hufai kuwa na peace na mimi at least miezi 3, 4, 5 ama 6, ni kuingia kunivamia, kunichota nini, kuniweka nje.
Ah, kwani tulijenga na wewe?
Jamani, ukigojeka nenda ocha, ukakae na nyanyako huko.
Bazu, wacha nikwambie, lazima unakuwa na ile heart. Unaona, unakuwa na ile roho, unaona?
Ati nini?
Utu, unaona bazu?
Unafaa umuulize, mimi nikishikwa na heart.
Sikiliza, unajuaje kama hiyo nyumba ni ya loan nalipa loan?
Sawa, nimeshikwa na heart. Bazu. Sikia.
Na sikatai bazu.
Ni sawa, hata heart unaweza shikwa nayo. Wewe kama tena tunashikangwa na heart time yenye unanilipa unaniongezea kitu.
Hakuna.
Bro, acha bro tusidanganyane bro. Nishaika South B, unaona? South B unajenga kanyumba huko juu. Unaona wale slum? Kanyumba kaone kama maombi wapi? Huko juu.
Kwa juu.
Lakini landlord hao wengine, eh? Kanyumba ka juu nikakuchota vitu wakipeleka wapi?
Hapo maviti.
Huko juu, si ndio? Storage.
At storage.
Maviti huko juu, unaona?
Hiyo ni inaitwa storage.
TV yangu kwanza inaenda wapi?
Sikiliza, amekataa kulipa kwa miezi 3, 4, 5.
Pa.
Umeona? Mimi naona huyu mtu tutasumbuana. Mimi vizuri ni atoke aende, nilete tenant mwingine mpya anilipe rent na deposit.
Nimwekee vitu zake. Bila kusumbuana.
Hii pesa amewekalia niwekee vitu zake very safe. Akikuja na pesa atoe vitu zake aende.
Nitampea.
Kwanza kuna kitu moja inanisumbua bazu.
Lakini sasa kuna breed ingine.
Bila shida.
Kuna breed ingine.
Ngoja bro, kitu moja bro.
Bila shida.
Wewe utatoa vitu zangu aje bila barua ya tribunal ama ni chief?
Hiyo sikiliza, hapo inakuwa maelewano.
Kwa agreement.
Mimi nakuja na kitabu na kitambulisho yake. Tunaandika kile tumepata kwa nyumba. House number fulani, tumepata hii na hii na hii na hii na hii na hii. Mwishowe piga signature. Halafu kitambulisho yake napiga picha attached. Hutasema mimi nilitoa peke yangu.
True.
Huwezi ukatoa vitu za mtu ukiwa peke yako kama landlord.
Yeah, lazima shifu akue.
Lazima chifu atume mtu, na kama umekuja na umeondoka, tunakupigia simu unatudanganya. Niende kwa chifu, unapewa askari, tunavuja na tunaandika zile vitu tumepata, anani handle nyumba yangu.
Yeah.
Umenielewa?
Kuna kitu sielewa bro.
Sheria zipo.
Nani mwenye anafaa kuvacate mtu? Auctioneer, tribunal ama chief?
Wote.
You see, hao watu wote wenye umetaja hapo wako very correct kukutoa.
Wote wako na ruhusa. Wako liable.
But again, it's very okay ukideal na mtu mwenye alikupatia hao.
Yeah. Exactly.
You understand? Si mimi ndo nilikuja kwangu nikakupatia keja. Okay. So ndo nikikutoa, mbona uanze kunituma huko?
Kama huna nia ya kuninyang'anya, tunaelewana.
Mimi time yenye ulikuja kwangu ukitaka hao nilikutuma mahali.
Hamukuenda kwa chief, hamukuenda kwa tribunal.
Bazu, tulinyang'anywa. Bazu ngoja. Tulipo zile shop tulikuwa tunafanya nazo kazi, tulinyang'anywa rent na deposit. Tukunyang'anywa, tukwenda kwa chief, tukwenda kwa polisi
Tulinyang'anywa.
But mimi
na wamecorrupt mpaka tribunal.
Yeah.
ndo Kenya hiyo. Again, kuna this other nini.
Hiyo ni Kenya today.
Mimi hata issue yangu kubwa nimekuja kunotice, unaona ukideal na landlord wa hao direct, it's very safe.
Yeah. Yeah.
Than even the agent or caretaker.
Agents, they are the worst people that you'll ever meet.
They are bad people.
They are the worst people. Bro, date 5 unakuanga umezimiwa stima na maji.
Yeah.
Date 5.
Date 5 bro unakuanga umeshazimiwa stima na maji.
Date 5. Kama hujalipa.
Haya, maisha ya saa hii ni gani? Maisha ya saa hii ni ile choo na bafu ni the same thing. Watoto wako hata jua hakuna maji.
Zinashikana.
Akienda choo na wewe una maji. Kwanza nyumba kwanza vile mnakaa huko issue.
Disaster. Disaster.
Sawa?
Umenikumbusha nilikuwa na bed sita Huruma. Najua hizo vitu zote.
Hauna maji. Keja ni ile yako ya ndani. Tuseme uko na pet, uko na paka, uko na kadogi nini, kamekanyaga kanyaga, kamesusu, kamefanya. Bro, by the time a day inaisha kama una maji na stima kwa ile nyumba.
Chaotic.
Chaotic. Alafu those people, they don't care you have children or you live with mgonjwa, wao wanakujanga kufunga. Na target yao na landlord ni different.
Sasa bro, hebu niambie.
Landlord hata target vitu zako. Landlord atafunga, akuhesabie miezi 4. Unawashtaki kotini, alafu sasa from there koti ina handle issues. Sasa hiyo ndo the new law. But me again, mi na feel deposit inafaa irudishwe kabisa, inafaa irudishwe kwa sababu mimi nikikuja kwako tuliagree about rent. Sijui kama unanipata. Hii deposit nilieka out of good faith. And as a human,
Kitu kimoja. Hakuna nyumba utaingia bila deposit. Si ati ni kutaka kwako.
Unanihesabia masiku.
Si ati ni kutaka kwako ati nilitoa
Unanihesabia masiku.
Itabidi tu
Jameni, unanihesabia masiku.
deposit in a good heart. No, lazima.
lazima.
But wacha nikwambie na issue ingine ya malandlord wenye wanakujanga katikati ya mwezi kukukopa.
So unajua hiyo pia ina
Ah, sijawahi ona hao.
Kuna malandlord wanakopanga.
depend na relationship.
Wanakopakopa, wanakopakopa along kabla mwezi jaisha.
Hao ni watu wajaa.
Ni sina shida, si unaandika tu.
Anachukua pesa.
Anakopakopa. Then na mimi siku zile mimi nimekosa, mbona usinivumilie?
Umenikopa chwani nini?
Hapa mimi sijawahi kusikia hiyo ni jambo mgeni.
Hapo nayo. Ah, kunao.
Wanakuja wanakopa tenant.
Ai, siende uishi Mathare uone.
Ai, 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 ai. Kwa hivyo
Kunao.
Tunasaidiana.
itategemea na class.
Tunasaidiana, hey.
Itategemea na class.
Eh.
Sababu ukiwa landlord unajua after every month before date 1 to 10 unataka kuwa umecollect pesa ya kila mtu. Pengine ule amekwama kidogo kidogo. Kwa hivyo hiyo pesa ndio utabudget, lakini si wewe ukiwa landlord uende ukope nani?
Na akuwa amejieleza.
Tenant.
Ah, kunao.
Hiyo haingii, haingii, haingii kabisa.
Kunao. Kuna landlord si serious. Na kuna, but mimi ni another thing I'm asking. Mi issue yangu kubwa ni hapa kwa house, ndo? Yes, kuna watu wenye wakitoka kwa nyumba wanachanga wameharibu.
Wameiharibu.
Ameharibu.
Yeah.
Huyo inaeleweka. Lakini mimi nimeishi kwako. Aulia. Kitchen unakuja unapata hata uwezi hakuna evidence ya huyu mtu amepika. Sijui kama unanipata, this person is clean kwa sababu si watu wote wanaishingi kama kuguria guria.
Yeah.
Sijui kama unanipata. Unakuja unapata locks zako bado ziko sawa.
Ziko intact.
Intact.
Yeah, exactly.
Na maybe mahali kuna shida ni kwa sababu ya plot yako, si mimi. Kwa mfano, utapata si tunaishi nyumba zenye inaenda hadi juu. Maybe kwa choo ya mtu huko juu kuna ka leakage. Sijui kama unanipata, imetoa hii rangi hapa juu. It was not me nilipanda nikatoa hii rangi.
Yeah.
It's for you ushughulikie hiyo place yenye ina leak isiharibu hii rangi. Kwa sababu hata mimi nikiishi hapo hii rangi ikiharibika,
Hata licha hivyo. Argument yako nimeipata. Kuna ile kitu tuseme umepaka rangi kama hii. Ikimaliza muda inachakaa, inachakaa.
Inazeeka pia.
Inaitwa kuchakaa, si kuzeeka.
Oh.
Kuzeeka ni mtu anazeekanga.
Wazee wameanza Kiswahili yake ya
Ameanza kutuachana hapa hivi.
ile unajua yeye kitu iko yeye.
Inaitwa kuchakaa.
Si unajua yeye amekaa Tanzania. So ameanza ile sio kimombo, inaitwa Kiswahili kitukuzwe.
Yeah, Kiswahili kitukuzwe.
Sasa ikichakaa, hiyo ukuta ikichakaa, haijaandikwa, haijagongewa misumari.
Yeah.
Hiyo ni kazi ya landlord. Ukitoka apake tena airudishe normal. Sawa? Kuchakaa hakuna mtu atakulipisha ati paka rangi ulipate vile.
True. Lakini saa kuna.
Hiyo unapaka. Lakini wakati unataka deposit sasa tuseme imefikia wakati unataka deposit sasa.
Yes.
Itabidi unipe one month notice. Sio kuja unaniambia nataka kuhama. Leta pesa yangu.
Yeah. True.
Kwani nilikuwa nimekuwekea? Mimi sijakuwekea pesa yako. Lakini ukiwa umenipa notice ya one month, pesa yako wakati unahama na upahame before date 2. Sio uje unahama date 10, 15, ati nataka deposit ya nini?
Sinahama pale niingililia.
Hiyo nitakuhesabia mwezi mzima.
Na kama
Sinahamia
Sababu hakuna sikiliza.
aliingilia hapo?
Kama uliingilia hapo tutakatana ulipe siku 15.
Oh, okay.
Ndio uwe mnaendana na wale wengine. Si unahama date 10 na 12. Mwezi iliisha na hujahama na unataka deposit.
Ya nini?
Hapo huwezi pata deposit hata wewe uende wapi. Siku zimezidi na hata ukiondoka hakuna tenant mpya atakuja ingie mpaka mwisho wa mwezi.
Kwa sababu ni katikati mwezi.
Kwa hivyo wewe kama unataka kuhama, it is very advisable uhame from date 28, 29, 30, 31st, tarehe 1, tarehe 2.
Good. Yeah.
hadi 5.
No, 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 no.
No, two. Inakuanga tu.
Usipitishe date second. Hiyo date second mpaka date 5 ndio huyu mtu mpya atakuja ingilie.
Analipianga nyumba hapo. Bro, okay.
Na analipia hapo. Na yeye atakuwa analipa date 1 bado.
Hii matter on both sides it's very heavy.
Yeah.
And ni kuunderstandiana.
Yeah, exactly.
Hapo hivyo ni mwelewano.
If I understand you, you don't understand me.
Yes.
Why?
So inafaa ujikune pale kuavoid mambo mingi.
Yeah. Mko yes.
Exactly.
Wewe jikune kune pale unaweza kukaa
Sahii mtu akianafaa akilipa deposit mahali, you count it as ishaenda.
ni ya repair.
Kwa sababu siku hizi
Hapana, haijaenda kama hujaribu.
no, siku hizi
Mtu kama sio mkora, mtu kama sio mkora, pesa yako wanafaa kurudishia kwa uzuri, in good heart, sababu unaweza enda uzunguke bado ukuje kulizia nyumba huko na mimi nitakupa, sababu huku kuganisha mlango ukitoka pa huku kuganisha mlango.
hakuna malandlord mwenyewe.
Kwa hivyo bado nilikuwa naona tabia zako ziko sawa. Hata ukienda huko uzunguke, pengine ni kazi umehamishwa, mpelekwa Nakuru, ama Kisumu.
True.
Wanasema na kimombo,
Utakuja ufanye kazi useme mimi kule nilikuwa nakaa kulikuwa kusawa. Hakuna makelele, hakuna nini, landlord alikuwa mzuri.
Narudi hapo.
Ananikuja anauliza, naweza pata nyumba kwako? Kwamba yeye karibu.
nasemanga kumagwo niguo cokagwo.
Yes.
Yani in short wanasema what goes around,
Comes around.
Yeah.
lakini mtu ajipime, ajigauge ile nyumba anaweza kulipa na
Yeah. Tena isikuwe issue.
Kulingana na kipato chako.
kipato chako, piga hesabu yako, ujue pale utakaa, na ukiona mambo yako yanakulemea, kaa in
Yeah.
Mapema mapema.
advance, ambia mtu wako kama ni kazi imeisha, maybe inaweza kuaccommodate. If not, ujipatie shughuli, uadjust maisha.
Yeah. Kwa sababu issue.
Sorry, sorry. Na mimi si mtu nasema. Nasema kama jamii ya Wajaluo.
Na hujasema mtu.
Sijagusa mtu hata sijasema ni wewe.
Yeah, lakini Wajaluo.
Jamii ya Wajaluo wanaishi majumba ya pesa nyingi sana.
Kama ule yangu.
Anaishi, tuseme kwa mfano anapewa 100,000.
Naye anakaa nyumba ya 40.
Hata si vote, analipa nyumba 60,000.
Najua bro, wacha nikwambie. Bro, we only live once.
Kwa hivyo sikiliza, kwa hivyo anabaki na 40,000.
Bro, we only live once. Ama ni aje bro?
Sikiliza, nyumba analipa 60,000 na mshahara yake imebaki nini?
Wote.
40,000 only. Kwa hivyo nyumba ndiye kipaumbele. Anataka ma TV makubwa, gigantic, vitu gigantic, gari kubwa.
Gari kubwa. Wacha nikwambie bro, hii maisha acha nikwambie.
You only live once.
Kwa hivyo unajinyanyasha ndio ukae maisha mazuri. Ya nini?
Bazu.
Kaa nyumba ya matope, sikiliza, kaa nyumba ya matope,
Juzi wamesema kitu moja.
Lakini uishi peaceful.
ukule vizuri na uishi vizuri na
Yes.
Hapana, Bazu.
hakuna mtu mtagombana.
Mimi hiyo mimi nakataa. We only live once.
Once.
Kama hata Equity yenyewe imekomboa imelease. Equity na ndio wenye pesa zote za Kenya
Na ndio iko na pesa yote.
Yes.
wamelease. Eh? Unajua ukiona mtu amekujengea nyumba mzuri, si unakaa huko tu kuliko ujenge
Ah, vizuri sana.
Wewe umeanza maisha ya Wajaluo sasa.
komboa. Bazu, komboa, unaona?
Huyu ameanza maisha ya Wajaluo.
Ah, acha nikwambie, komboa.
Huyu sikiliza, unajua wanapiga mahesabu kivipi?
Acha nikwambie, komboa uishi next na nyingine.
Wanapiga mahesabu kwamba kununua ploti na kujenga like 30,000. Kwa hivyo 30,000 ile nyumba nitakaa ni ya 20,000. Nikilipa 20,000 20,000 mpaka nikufe, hiyo pesa haitakuwa imeisha na bado itakuwa imebaki ya kukula mpaka bado nife.
Yes.
Lakini mtoto wako umemwachia nini?
Exactly.
Ata survive kutoka pale.
Umemwachia nini?
Atapewa hizi nyumba za Kasongo. Ama ni aje?
Ah,
Ama
Gani?
wewe wacha.
ataanza life yake kutoka hapo.
Hizi hamuzipati kwa rahisi vile unafikiria.
Ataanzia life yake hapo. What's up bro? Tuko fiti. Welcome to Sauti Mashinani.
Yes.
Thank you. Next time elaborate issues zako pale tunaweza ku iron out. Ama sivyo?
Safi sana. Comment, to like,
Yes.
And share.
tuseme nini? Sauti Mashinani.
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 Ama namna mashinani.
Sauti Mashinani.
Mashinani.
Ama namna gani, my friends?
Kaende.